Kwanza ni nukuu sheria ya afisi ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ya mwaka 2017 na sheria ya uchaguzi ya mwaka 2018 kifungu namba 82 mabano 1 kura ya mapema isemayo: Tume itaweka utaratibu utakaoruhusu upigaji wa kura wa mapema ambao utafanyika siku moja kabla siku ya upigaji kura au siku nyingine yoyote kama itakavyoamuliwa na tume. Mwisho wa kunukuu. Sheria hii imeamsha hisia mbalimbali kwa baadhi ya watu ndani ya Zanzibar na nje ya Zanzibar kutokana na kunukuliwa vibaya na baadhi ya vyombo vya habari kwa kuandikwa vichwa vya habari vinavyosema: vikosi vya ulinzi kupiga kura siku moja kabla ya uchaguzi, mapya ibuka askari Zanzibar kupiga kura kabla ya uchaguzi. Vichwa hivyo vya habari vimeamsha hisia kali na watu kuelewa tofauti na matakwa ya sheria hiyo. KTV imezungumza na mkuu wa kurugenzi za huduma za uchaguzi katika Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, Idrisa Haji Jecha, ili kuweza kupata ufafanuzi wa kina juu ya sheria hiyo mpya ya uchaguzi ya Zanzibar itakayofanya kazi mwaka 2020 kama sheria inavyoelekeza.
Nafikiri kwanza niseme hakuna usahihi wa taarifa, hakuna usahihi wa asilimia moja kwa moja wa zile taarifa ambazo zinatolewa. Ukweli ni kwamba kweli sheria ya uchaguzi imefanyiwa mabadiliko makubwa. Unaweza kusema kwamba ni sheria ambayo imefutwa na ikaandikwa upya. Na zoezi hili la kuiandika upya sheria hii ilichukua baadhi ya vifungu vya sheria ambavyo vilikuwemo katika sheria iliyopita na kuviboresha kwa sababu vilikuwa haviendi kulingana na wakati, lakini pia kuna baadhi ya vifungu ambavyo ni vipya vikaongezewa. Kwa upande wa sheria hii ina sehemu mbili kubwa, ina sehemu ya uandikishaji wa wapiga kura na ina sehemu ya zoezi zima la shughuli zinazohusiana na upigaji kura, yani kuanzia uteuzi wa wagombea, kampeni za wagombea, upigaji kura, kuhesabu kura, kujumlisha matokeo pamoja na adhabu nyingine mbalimbali. Sasa katika vifungu vipi ambavyo vimeongezwa katika sheria hii ambavyo havikuwemo kabisa katika sheria iliyopita ni kifungu namba 82 kinachohusiana na upigaji kura wa mapema. Na katika kifungu hiki tume imetakiwa na sheria ile kuweka utaratibu ambao utawezesha baadhi ya watendaji muhimu wanaohusiana au watakaohusika na zoezi la upigishaji wa kura kupiga kura mapema kabla ya siku ya upigaji kura wa watu wote. Sasa miongoni mwa watu ambao wameangaliwa au wanatakiwa kuangaliwa katika kifungu hicho cha sheria au katika utaratibu huo wa tume wa kuwawezesha watu hao kupiga kura mapema ni sheria hii. Kwa mfano ukiangalia katika kifungu cha 82 mabano 2 kifungu A inataja kwamba wapiga kura wote watakaotekeleza majukumu ya uchaguzi, yani siku ile ya kupiga kura, kwa mfano msimamizi wa uchaguzi, msaidizi msimamizi wa uchaguzi, msimamizi wa kituo cha kupigia kura, askari polisi, mjumbe au mtendaji wa tume. Na B ikaongeza kwamba mpiga kura ambaye atahusika na kazi za ulinzi na usalama siku ya kupiga kura. Kwa hiyo kwa ufupi, maelezo ya kifungu hiki cha 82 cha sheria kinatoa mwelekeo huo kwamba tume iandae utaratibu ili kuwawezesha watu hawa ambao nimewataja na ambao wametajwa katika kifungu cha 82 mabano 2 A na B waweze kupiga kura siku moja kabla ya siku ya upigaji kura ule wa jumla. Tumeona katika vyombo vingi vya habari, hasa magazeti yamekuja na Na kichwa cha habari kimoja tu kwamba wengine wanasema vikosi kupiga kura mapema, wengine wameelezea hata maajabu haya kwamba askari polisi, askari watapiga kura mapema, lakini ukweli ni kwamba sheria inaelekeza tume kuandaa utaratibu, na kwa bahati tume haijaandaa utaratibu huo, lakini imetuma watendaji wake mbalimbali kwenda katika nchi wanachama wa Umoja wa Tume za Uchaguzi za Kusini mwa Afrika, zile ambazo zinautumia utaratibu huu kwenda kujifunza namna gani wenzetu wanavyofanya au wanavyoendesha utaratibu huu, changamoto gani ambazo wanakabiliana nazo na mafanikio gani ambayo wanapambana nayo, na mwisho wa siku sasa itakaa kuangalia na kuweka huo utaratibu ambao utaiwezesha kutekeleza masharti haya ya kifungu cha sheria kama ambavyo yamewekwa katika kifungu cha 82 cha sheria.
Sheria hii itaanza kutumika mnamo mwaka 2020. Lakini swali kwenye vichwa vya watu ambalo linawaumiza sana, kwa nini miaka ya nyuma 95, 2000, 2005 hadi 2010 sheria hii haikutumika? Lakini 2020 sheria hii itafanya kazi. Je, kuna maelezo gani kwenye swala hili?
Moja kati ya changamoto kubwa ambayo imeonekana katika chaguzi za nyuma ni kwamba kuna idadi kubwa sana ya askari wanaokuwa katika ulinzi siku ya uchaguzi. Kuna idadi kubwa sana ya watendaji wa uchaguzi wanaokuwa na wanaopewa jukumu la kupigisha kura katika vituo vya kupigia kura, wanaikosa fursa yao ya kikatiba kifungu cha 7 ya kupiga kura, pamoja na kuwa wameandikishwa kwa wapiga kura. Kwa sababu kwa mfano askari unampa lindo alinde, na kwa mfano lindo ambalo amepewa kulinda ni mbali sana na eneo ambalo amejiandikisha kupiga kura. Haitakuwa rahisi kwake kuacha lindo kwenda moja kwa moja kupiga kura katika kituo ambacho anapiga kura, alafu arejee katika lindo, kwa sababu chochote kinachoweza kutokezea katika lindo lile, yeye ndiye ambaye atakuwa na jukumu la kujibu. Kwa hiyo wengi wa askari walikuwa wanaonelea kwamba bora waache kupiga kura siku ya kupiga kura, lakini waendelee na malindo yao. Kwa hiyo kila kitokea kitu ambacho kina mislead, kinawaongoza vibaya wananchi, si kwetu ni tukipata forum kama hii ni kukitolea ufafanuzi.
Nadhani ufumbuzi umepatikana sasa kwenye vichwa vya watu. Sheria imekuja vingine, lakini wako walioripoti vingine. Lakini pia una nafasi ya kutuandikia maoni yako kupitia comment hapo chini. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.